Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA kimelitaka jeshi la polisi nchini kutozuia mikutano ya ndani ya chama hicho kwa kigezo cha kuwa kinakiuka agizo la serikali linalovitaka vyama vya siasa kutofanya mikutano ya siasa kwenye maeneo ya wazi. Henry Kavirondo kutoka kule Mwanza anayo taarifa zaidi.
Naibu katibu mkuu wa chama hicho Zanzibar, Salum Mwalimu, amewasilisha malalamiko hayo jijini Mwanza baada ya kutokea hali ya sintofahamu kwenye kongamano la vijana wilaya Nyamagana lililoandaliwa na baraza la vijana la wilaya kwa lengo la kukijenga chama hicho.
Tuna uchaguzi mkuu ndani ya chama. Nendeni mkashikamane, wanaoweza kugombea wagombee, wanaoweza kusimamia wasimamie, wanaoweza kushawishi wazuri wa kuja kugombea washawishi, kila mmoja atimize wajibu wake.
Kabla ya kongamano hilo kuanza, baada ya kituo cha polisi Nyakato kuzuia mkutano huo kwa madai kuwa unafanyika kwenye maeneo ya wazi, jambo hilo liliibua mzozo kati ya kiongozi huyo na baadhi ya askari polisi wa kituo hicho.
Kama kuna watu wanatukera katika dunia hii, kwa baadhi yao kufanya kazi bila ya weledi, kwa baadhi yao kufanya kazi bila ya misingi na taratibu za nchi na za jeshi la polisi na za taaluma yao, basi ni jeshi la polisi.
Baada ya mvutano huo ndipo hapo kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ahmed Msangi akalazimika kumwagiza mkuu wa upelelezi wa jeshi la polisi mkoani hapa Benjamin Kuzaga kukagua maeneo hayo kwa lengo la kujiridhisha na baadaye kuruhusu kongamano hilo kuendelea.
Kamanda Msangi akaniambia, hebu kagua eneo na wewe uone, halafu tushauriane. Huo ndio uongozi. Huo ndio nini? Huo ndio uongozi.
Tuna ubunifu na ndio maana hatutegemei mtu mmoja. Leo hii mimi nikinyang'anywa kadi na kuondoka, wapo watu wengine watakuja mkoa wa Mwanza na watafanya kazi nzuri sana. Kwa maana hiyo hakuna mtu mwenye umiliki.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.